Ya Afrika Mashariki ilivyoundwa huko nyuma ilikuwa ina taasisi ambazo ilikuwa imezitengeneza, na tunafahamu sote kuna kipindi ilivunjika, lakini baadaye ikaundwa tena. Sasa ilivyoundwa tena, kuna taasisi mpya zilitengenezwa: Mahakama ya Afrika Mashariki, Bunge la Afrika Mashariki, mkutano mkuu wa marais na viongozi wa nchi, mkutano wa mawaziri na taasisi nyingine. Lakini pia mkataba tuliosaini ukasema zile taasisi zilizokuwepo huko nyuma zitaendelea kuwa sehemu ya taasisi za Umoja wa Afrika Mashariki. Sasa taasisi mojawapo iliyokuwepo huko nyuma ilikuwa inaitwa Lake Victoria Basin Commission, na walioko kwenye hili bonde la Ziwa Victoria ni nchi tano: Tanzania, Uganda, Kenya kwa sababu tunagusa kabisa Ziwa Victoria, lakini Burundi na Rwanda kwa sababu wanayo mito mingi sana ambayo inaleta maji kwenye Ziwa Victoria. Kwa hiyo kumekuwa kuna hiyo ambayo mwenzangu engineer alikuwa anaita LVBC, ni Lake Victoria Basin Commission, ambayo sasa jukumu lake kubwa sana ni kulinda uhai, ulinzi na usalama wa Ziwa Victoria kwenye eneo la uhifadhi wa mazingira, kwenye eneo la usalama na kwenye matumizi ya pamoja ya Ziwa Victoria. Sasa leo tumekuja hapa Pasiansi, niite Mlimani, kuangalia faida mojawapo inayotokana na kuwepo kwa hiyo umoja wa bonde hilo la Ziwa Victoria, ambao ni taasisi mojawapo kati ya taasisi za ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa sababu ya kutaka kulinda ziwa, kuepuka uchafuzi wa mazingira, kuna mradi ambao umetengenezwa wa ulinzi wa mazingira. Na katika hili nchi zimechagua miji ambayo ni mikubwa, ina idadi kubwa ya watu na ina uchafuzi zaidi wa mazingira kwa sababu ya shughuli za binadamu za kila siku. Sisi kwetu Tanzania imekuwa ni Mwanza. Na Mwanza hapa mradi huo unaotoka kwenye Lake Victoria Basin Commission tumepata pesa kutoka kwa wafadhili na wadau wengine wa maendeleo, kama alivyosema mmojawapo KfW ni taasisi ya mikopo ya Ujerumani, na tumepata sisi Tanzania kwenye umoja huu tumepata euro milioni 5. Euro milioni 5 ni takriban kama bilioni 15 kwa ajili ya kufanya shughuli zitakazoweza kuimarisha usafi wa mazingira kwa kuhakikisha maji taka yanatunzwa vizuri au yanashughulikiwa vizuri. Sasa mradi huu wa kipindi hiki ambao kama alivyosema mhandisi uko kwenye hatua za utafutaji wa mkandarasi na kuweza kukamilisha zile nyaraka ili sasa baada ya hapo mradi uanze kujengwa, unatarajia kunufaisha zaidi ya watu 1600, kwa maana ya kwamba unganisho la moja moja litakuwa ni unganisho 1600.
Mradi huu ambao umefanyika hapa Pasiansi, kwenye kilima cha Pasiansi, umefanyika pia kwenye vilima vya Kilimahewa A, Kilimahewa B pamoja na Kitangiri. Una jumla ya maunganisho ya wateja 839 na umejenga mtandao wa bomba jumla ya kilomita 26. Na lengo la miradi hii na umefanya maunganisho ya wateja 830. Lengo la miradi hii ni kuboresha mazingira katika maeneo ya vilima, kwa maana ya milima kama ambavyo mnafahamu na kama ambavyo mmeona, ni changamoto kubwa kuchimba na kujenga choo katika maeneo ya milima ambayo yana mawe. Kwa hiyo kina cha choo kinakuwa kifupi, na hivyo wananchi walikuwa wana utaratibu wakati wa mvua wanafungulia vile vyoo vyao kwa ajili ya kusafirisha uchafu kwa njia ya open, na kwa maana nyingine walikuwa wanahatarisha afya za binadamu katika maeneo yao, lakini pia hata katika ziwa letu, Ziwa Victoria. Tumemleta mheshimiwa mradi huu kama ambavyo nimesema ni wa sample. Tumepata ufadhili mwingine ambapo tunakwenda kujenga mradi katika vilima maeneo matano ikiwemo na eneo hili pia, na tutaunganisha maunganisho 1600, na mradi huu pia utatusaidia kufanya ukarabati wa miundombinu yetu ya maji taka. Tuna pump station tatu ambapo kila pump tutakwenda kubadilisha na kureplace pump moja moja kwa kila kituo. Lakini vile vile utahusisha ukarabati wa miundombinu ya maji taka kwa maana ya bomba. Kuna mabomba kiasi ambayo tutakwenda Kuyaondoa na kwa ajili ya kuimarisha huduma yetu ya uondoshaji wa maji taka katika maeneo ya makazi ya watu na kuyapeleka kwenye eneo la kutibu maji taka pale Butuja Sabasaba. Labda kwa kifupi naweza nikasema hatua ambayo tumeshafikia sisi kama MWAUWASA tayari tumeshachora michoro, tumesha design na mpaka tumeshafanya detailed design, kwa maana ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya kuimplement project. Kwa hiyo hatua tuliofikia sasa tumewasilisha LVBC, Commission ya Bonde kwa ajili ya kutupa no objection kwa ajili ya kutangaza kwa maana ya manunuzi kumpata mkandarasi ambaye atakwenda kujenga mradi huo. Mradi huu uliopita umejengwa kwa muda wa miezi 14. Kwa hiyo tunategemea mradi ambao tukishaanza kujenga haitazidi miaka 3 kuwa umekamilika. Kwa hiyo tunategemea toka kuanza ujenzi mpaka kukamilika karibu miezi 30 hivi kukamilisha. Kwa maana nyingine tutakwenda kuboresha huduma ya uondoshaji maji taka katika jiji la Mwanza, hususan maeneo ambayo yako kwenye miinuko na